Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na jali zake na masahaba zake kutoka jumla. Baada hayo, mafunzo yangine kwa wale ambao wenye kusali na kutembea wanarefusha nguo zao kupita jicho mbili za miguu na jicho mbili za mikono. Sikia hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka Abi Dharrin Ghafari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyamati wala yanzuru ilaihim wala yuzakihim walahum adhabun alim. Faqaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat qala wama qala Abu Dharr khabu wa khasiru man hum ya Rasulullah qala almusbil walmannanu walmunafiqu sil'atahu bilhalafi lkadhibi. Hiyo ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema kwamba kutoka hapa Abi Dharr al-Ghafari radhiallahu anhu, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema thalathatun, watu wa aina tatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, Allah hata wasemeza siku ya Kiyama, wala yanzur ilaihim, wala hata watazama, wala yuzakihim, wala hata watakasa, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali. Faqara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat, Mtume aliyasema hayo mara tatu, aliyasema mara tatu hayo, watu aina tatu, watu aina tatu Allah hatawasemeza siku ya Kiyama, wala hata watizama wala hata watakasa, na watakuwa na adhabu kali. Akarudia tena mara tatu, watu aina tatu Allah hatawasemeza siku ya Kiyama, wala hatawatizama wala hatawatakasa, na watakuwa na adhabu kali. Akisema mara tatu hivyo. Qala Abu Dharr, Abu Dharr akaona ajabu, akasema khabu wa khasiru man hum ya Rasulullah, kusema hao ambao wameangamia na wamekula hasara ni wanani? Ni wanani ambao wameangamia na wamekula hasara ni wanani ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah? Qala, mtume akasema almusbil, mwenye kurefusha, mwenye kuvaa nguo yake inapita macho ya miguu. Na tuko wengi sana, tuko wengi sana wenye kuvaa manguo yao inaburuta, ni wengi wallahi, hata uambie hawasikii, watakuwa na adhabu kali huko, japokuwa na salasala zako na funga funga zako na hija hija zako zote uko naenda hija hija, lakini maadama unarefusha nguo yako macho ya miguu inapita macho ya miguu, unarefusha nguo yako inapita macho ya miguu, kanzu yako, kikoi chako, inapita joho lako, basi wewe utakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Huyo ni wa kwanza, almusbil, mwenye kurefusha nguo zako kupita macho ya miguu, huyo atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, wala Allah hatamtizama wala hatamtakasa, atakuwa na adhabu kali. Sikia maana. Mwingine wa pili, wal mannan, mwenye kuhamisha mipaka. Mpaka uko hapa anavizia usiku, anakuja kuhamisha mpaka, mpaka anahamisha mpaka, umetea borne hapa, yeye anakuja usiku kuihamisha. Huyu naye Allah atamtizama wala atamtakasa wala atamsemeza. Unaona? Mwingine ni ule mwenye kuuzisha biashara yake kwa viapoapo, biashara yake anaiuzisha kwa viapoapo na hapa hapa sana na hapa, ni huyo Allah hawezi kumtakasa, Allah hawezi kumtakasa huyo, wala kumsemeza wala kumtazama. Watu aina tatu hao Allah hawezi kuwatakasa. Nani? Musbil, mwenye kuvaa vinguo anarefusha vinguo vyake, na ni wengi wa vijana na wazee pia, wallahi, mpaka mzee anafikia kufa yuko hivyo hivyo, kinguo kirefu anavaa mzee, wallahi.
Na mtizama wazee, unataka kumuitika Allah, ungaliki unavaa vinguo virefu. Subhanallah, tufuate suna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuvaa suruali fupi, kanzu fupi, kikoi kifupi ni suna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio suna yangu. Wangine wanasema hiyo ni suna ya Mwalim Jafari. Hapana, mimi sina suna, nimeanzisha. Jamani, muogopeni Allah. Basi ni hayo jamani, ni hayo tumefikisha hadithi, tumefikisha. Tuwe na sisi wenye kufuata inshallah, tuwenye kufuata, tuwache kuvaa vinguo virefu na tuache kuhamisha mipaka ya maparseli, mipaka ya matongo, tuache. Kama ukifanya hivyo utakuwa na adhabu kali. Na wale wenye kuuzisha biashara zako kwa papa, wallahi iche imekirangua faranga fulani na kwa kuapisha, kumbe unapa uongo mtupu, unapa uongo. Biashara yako uza unavyotaka, kina cha kwa papa. Basi ni hayo. Allah tubariki. Tunakusia mfuata inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.